Ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu imetangaza kuanza msako wa nyumba kwa nyumba kuwatafuta wadaiwa sugu wa bodi hiyo.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mkurugenzi mtendaji wa bodi hiyo Abdulrazak Badru amesema kutokana na kasi ndogo ya urejeshaji wa mikopo hiyo, wameunda kikosi kazi kitakachoanza kazi wiki ijayo kuwatafuta wadaiwa sugu ili kuwezesha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kukopesha wanafunzi wengine.
Ambaye amemwajiri mnufaika wa mkopo wa elimu ya juu, moja, anatakiwa kutoa taarifa ya mnufaika anapomwajiri. Maanake ni mtu ambaye amesoma, kama amesoma hapa nchini au amesoma nje ya nchi, anatoa taarifa kwenye bodi kwamba nimemwajiri mnufaika, ana shahada na taarifa zake ni hizi, ili na sisi tupate kuthibitisha kiasi anachodaiwa. Wajibu wake wa kwanza. Wajibu wa pili ni kwamba mwajiri anatakiwa kuanza kumkata kiasi hicho mara moja. Yaani akishakuwa amemwajiri mtu anatakiwa kuanza kumkata kiasi kisichopungua 25% ya mshahara yule mwajiri kama marejesho ya mkopo wa elimu aliyokopa yule mnufaika. Tunazungumzia wadaiwa sugu, tunazungumzia wadaiwa ambao mpaka mwaka, yani wenye zaidi ya miaka 10 tangu walivyopewa ule mkopo. Yani hawa ndio tunasema sugu, kwamba muda wao ulitakiwa kulipwa umepita, hawajarejesha, na ndio maana mnaona tunawafanyia huduma sasa ya tuliwapa nafasi ya wiki 6 na sasa hivi tunawapa fursa ya kuwafata wanakopatikana. Unaweza kuona kwa kiasi ambacho tunataka kuwasaidia kuondolea usugu, kwa sababu ni usugu wa muda mrefu sana. Baadhi ya wanufaika walinufaika kabla hawajaoa na kuolewa, sasa wamekuwa na watoto ambao sasa wanakuja kuomba mikopo. Unaweza kuona jinsi ambavyo wana changamoto kubwa sana, na tusingependa watoto wao wajue kwamba baba yake alikopa ni msugu na anashindwa kulipa. Ndio maana tumesema mwaka huu uwe ni mwaka wa mwisho wa kuwaondolea wazazi hawa usugu wa mikopo waliokopa wakati wanasoma, ili wawe ni raia wema na ambao wako huru na maisha ya kawaida, waweze kupata fursa nao ya kuwasomesha watoto wao na kuwafundisha watoto wao wasije wakakumbwa na usugu ikiwa watakopa mikopo yetu hapa. Waweze
Hatua nyingine, Badru
kulipa mapema.
Katika hatua nyingine, Badru amesema mwajiri anapaswa kuwasilisha makato ya 15% ya mwajiriwa wake na wanufaika wasio na ajira rasmi wanapaswa kulipa shilingi 100,000 kila mwezi baada ya miaka 2 baada ya kumaliza masomo.
Kwa upande wake, mwanasheria wa bodi ya mikopo ya wanafunzi wa elimu ya juu Luhano Rupogo amesema mwajiri atakayebainika kushindwa kupeleka makato hayo atawajibishwa kwa kifungo cha miezi 36 jela. Bodi ya mikopo kwa sasa inakusanya shilingi bilioni 8 kutoka bilioni 2 kwa mwezi kutoka wanufaika wa mikopo ya bodi hiyo.